Ũtarĩ gwake na gutie mundu ũtarĩ nyina. Niĩ ndiahoire njiarĩrwo kĩrĩma. In fact, governor, ningeomba kama nilizaliwa hapa, mambo yangu ingekuwa mzuri. Ile mlima iko na joto, ile shida iko huko inatokota kutokota. Kwa hivyo Bishop, kaa hapa na usiletwe Murang'a, kama hapa utaishi maisha mingi. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi tushikane wote kama wale watu wengine wanashikana, kama Raila ako kwa serikali, yaani ako kiti ya high table. Saa hii ni state project ya kwenda African Union. Alafu nyinyi mnaambiwa hapa msikae vizuri, mkae salama na tutabembeleza huu governor. Nishamtumia first lady. Huyu Stella akae na yeye vizuri, hiyo miaka bwanake alibakisha amalize safari, ampanguze majonzi. Ama twasemaji? Wangapi wanasema Bishop aombe hiyo maombi iende direct? Hebu nione. Lamu oye! Mumesema Mama Stella gavana mwangalie kwa macho ya huruma. Wanawake nyinyi ni wenye huruma. Wacha nisikie nduru ya Stella deputy governor incoming. Na wacha niulize, kwa nini raia mnapenda kudanganywa? Bishop akisimama kuhubiri mnainama hivi. Mkiitishwa sadaka mnainama hivi. Mkiitwa mchango kanisani mnainama. Mkisikia siasa macho kodokodo, meno nje, mnacheka mpaka mnamaliza. Mnapenda kudanganywa sana. Saa ile mnadanganywa mnacheka na mnamaliza. Lakini Rigathi wa Gachagua akisimama awaambie ukweli, mnaanza kukunyata hapo mkikasirika. Wewe Bwana Rigathi, ongea ukweli, maombi ya hawa bishop, kwa sababu mke yako ni mchungaji, ametembea hapa na tumefanyia hii siasa, tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama, na kuangalia wewe ni ndugu yangu, tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema, si ni kweli? Tumekubaliana hivyo Lamu? Lamu oye! Rigathi oye! William Ruto oye! Mtakubali mabroka ingie katikati ya Ruto na Rigathi? Walikuwa wapi tukitafuta kura? Saa hii ndio wako na mashauri mdomo mrefu. Naomba Bishop nisamee, asanteni.